Tumekuletea mimba zako zilee.
Odi. Odi.
Karibu. Farhia.
Mambo mpenzi wangu.
Poa. Vipi? Mbona asubuhi asubuhi?
Simekuja kwa mpenzi wangu.
Sawa, lakini mwanafunzi. Asubuhi asubuhi kuja kwangu ni hatari. Mfano majirani wakikuona inakuwaje?
Chana.
Mtaa hujui kunawaambia kibao hapa. Sasa niambie. Mbona asubuhi asubuhi hapa shida nini?
Nimekuja hapa na matatizo.
Matatizo? Matatizo gani?
Mimi ni mjamzito.
Mjamzito?
Ndio.
Kwa nini unasema una mimba?
Ndio, nina mimba.
Una mimba? Hivi wewe, kwani umeshika mimba mapema hivi? Eh? Unataka mimi niende jela au? Unataka nifungwe? Falo umezingua sana hizi. Ila sawa. Vipi lakini? Wazazi wako nafahamu?
Hafahamu chochote. Ila na wasiwasi, nahisi kama anataka kugundua. Ndio maana nimekimbilia huku. Naomba usiwe kamatwa mpenzi wangu.
Hapo kidogo afadhali. Kama wazazi wako wafahamu, hapo safi. Mpenzi wangu unanipenda sana wewe.
Nilikuwa nakiomba mimi. Niwe nakaa tu ndani kwako mpaka siku nitajifungua. Si unajua wazazi wangu ni wakali sana.
Kwangu tena.
Huyu lazima nimtoe hii mimba. La sivyo nitaozea Segerea.
Ah, sawa. Sawa. Hiyo imepita. Tena kuomba ukae, ukiingia neno ukae ndani tu. Mpaka nikwambie mimi utoka nje, unatoka. Si umeelewa? Na ubusara. Sawa mama, ingia ndani.
Kosa lipi mimi nilofanyia mpaka leo unaamua kunifanyia haya?
Toka nikwambia.
Nisamehe.
Toka, toka. Nimesema toka, unielewi ninavyoongea, niongee mara ngapi unielewe?
Mabaya gani nilokufanyia mpaka unaamua kunifanyia hivi? Eh? Au kosa langu kukupenda wewe?
Sikiliza wewe. Mwanamke ni kama mua tu. Ukiutafuna ukishaanza unakufa.
Naomba unisamehe. Kama ni kosa ni dogo tu, sikufanya kosa kubwa.
Sikupenda maisha. Umeelewa? Penda kutamani, usikupenda.
Kama kosa langu kukupenda, sawa, haina shida, lakini sio unifanyie mimi hivyo. Suraj, Suraj, naomba nifungulie mlango. Nisamehe.
Oya wewe, hivi uelewe unavyokuambia? Uelewe niongee mara ngapi? Hebu toka mzee, toka, toka. Toka.
Naomba nisamehe. Kama ni makosa nitajirekebisha.
Naomba sura. Sijai kupenda. Yaani sijai kupenda. Shida yangu mimi wewe, unua yako ile. Sina haja na wewe. Sijai kupenda kwa maisha yangu. Sipendi mwanamke.
Sawa, hujawahi kukupenda, lakini mimi nimekupenda. Kwa nini unafanyia hivi?
Wangu. Vipi? Mara ushalala? Ah. Mtoto mzuri sana ujue. Sasa sikia mtoto mzuri. Mrembo wangu. Umeona hizi? Hizi dawa. Hapa ndio nimeona jinsi watu wa kike nyingi mnafikiria mimba au mimba zinawasumbuaga sana. Mangu utasikia mgongo unamuuma. Manga tumbo linamuuma. Manga utapata katika hiyo sio nzuri. Alafu ninavyokupenda mpenzi wangu, sitaki upate shida za mimba. Na ukikaa ndani soba za kwenda hospitali, mara leo hospitali, kesho hospitali, leo hospitali, sitaki habari hizo. Maybe kitu kinaniuma, sio nini. Sitaki usake kama hivyo, unasikia baby? Mimi nakuletea dawa, hizi dawa ukitumia au tumwa mgongo au tutapika. Wala vichefuchefu vya kijinga jinga utavisikia. Si umeelewa? Kwa hiyo dawa inabidi uinywe sasa hivi, usipate shida mpenzi. Si umeelewa? Chuchu. Chuchu. Ndio sana wasiwasi. Hapo shughuli imeisha. Imeisha. Na ngoja kwanza mimi ninywe kidogo maji maana nilikuwa nina kiu kweli imekauka. Karibu sana wewe.
Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Mimi sio mkaaji na wala sijaja kukaa. Nimekuja kwa jambo moja tu. Nasikia wewe una mahusiano na mwanangu. Sasa nilichokuja kukwambia, naomba umuombe mwanangu msamaha ili mrudi mapenzi yenu kama zamani. Sawa?
Samahani. Yaani umekuja hapa special kwamba umenijia mimi au kuna mtu mwingine umemjia kuacha mimi ndio umemletea hii salamu?
Hapa naongea na nani? Unajitoa ufahamu, si ndio eh?
Unajua unashangaza sana. Mtu mzima umenyanyua miguu yako kwa tozo zako umetoka hadi huko kunifuata mimi hapa. Kijana mdogo tu. Unaingilia mambo sio kuhusu. Alafu kingine, yaani kwa uzuri gani alionao mwanao? Yaani kwa hazi gani alionayo labda? Mtoto mdogo anayenuka shombo la maziwa ya mama atoke na mimi. Unanichukuliaje yani? Kwa mabinti yote yalioja hapa mtaani, mabinti yote wazuri wazuri. Yaani mimi sijaona hadi ndoke na mwanao wewe. Mtoto mdogo kabisa wewe. Jiangalie bwana.
Siku zote mdomo uliponza kichwa. Sawa? Na hayo ni maneno tu unaoongea. Ukiongea maneno bakisha kidogo, sio unamaliza maneno yote. Si unanielewa?
Sikia nikwambie, ipo hivi. Siku zote mtu mzima atishiwi nyani. Alafu kitu kingine, sungura hata nenepe vipi, hawezi kumzidi tembo.
Sawa. Si unanibishia mimi? Sasa nakupa siku hizi. Nakupa siku mbili. Rudiana na mwanangu. Usiporudiana na mwanangu, utakiona cha moto. Mimi naondoka.
Karibu tena. Karibu tena. Asante kwa kushiriki pia.
Vipi?
Faria. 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 Wewe. Wewe. Faria masiala bwana. Acha masiala bwana. Amekufa hivi. Nakusa kuwa bwana nani amka acha ujinga bwana.
Ani nashanga, ani masikini, eti makalio wanaita chura leo. Ani nashanga, ani masikini, eti makalio wanaita chura leo. Chura leo, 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 chura leo. Eti masikini vijana walio bwana mama zao wanaita chura bwana. Eti masikini vijana walio bwana mama zao wanaita chura. Chura leo, sosi, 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 chura leo. Nashangaa makalio wanaita chura leo, chura leo. Nashangaa.
Mkuu ameniagiza, tumeelewana? Kuna kijana ametembea na mwanae na mbaya zaidi amemkashifu na kumdharau. Kwa hiyo haraka usiku wa leo twende tukaifanye kazi. Sawa, mmenisikia?
Ndiyo mkuu.
Jamani, mmesikia? Mmeelewa alichokisema?
Tumesikia. Ndio.
So mniachie mzigo mimi.
Hata tukuachie kama tuna kivyake, lakini tumeumbuka. Sio kidogo. Tuombe maneno tu yasifike, maana yakifika.
Ndio ishasemekana tena. Kwa hiyo hapo tusubiri tuje kuambiwa inatakiwa tufanye fanyeje. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Sisi tunaelewana?
Ndio.
Hapa dawa jamani, nilimpa dawa kanywa hapa akaja akafa akazima zii. Kikafa. Napotea kazimu. Yesu ndoto. Reality. Ila saa ngoja.
Kaka mambo.
Fresh. Njoo, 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 njoo. Mbona unaishi mazingira haya?
Naishi mazingira haya haya, Tanzania mbali basi. Leo nimesema nizurure zurure, nikakumbuka kuna siku nimekuona kule.
Eh, ndio nizuri.
Nikasema nizurure zurure nitembee tembee basi. Nikawa ndo nimekutana nawe, nikasema si vibaya nikikusalimia tukasalimiana.
Mimi unajua nakuonaga tu gengeni hivi, kuna siku tukutana hapo dukani nikasema mtoto mzuri, anataka karakta gani? Kumbe mazingira haya kumbe. Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Enika. Yaani sio jina gumu kabisa, ni jina la kunywea na maji, si unajua tena.
Eh, jina la Kinigeria.
Kuna watu tumebarikiwa.
Oh, kwa jina la Kinigeria Eneka. Oh, mimi naitwa Sule.
Wow, Sule.
Super handsome wa mtaa, yani huwezi kuona mwingine zaidi yangu. Hamna mwingine zaidi yangu.
Wow, kiukweli una jina zuri sana.
Mm.
Unavutia mpaka kwenye vilindi vya moyo. Unanukia kama ile hua.
Eti.
Hey.
Oh.
Mungu anaumba.
Mm. Ah, sema nini Neka? Unajua siku zote mimi nilikuwa nakuonaga mitaani nini hivyo. Kuna siku ndio kuna chapati hapo na supu ule mama tukakutana pia sema mtoto mzuri nikimlia timing siku moja nimuone.
Ndio.
Yaani mimi nilikuwa nakuelewa kichizi yani. Yaani siku zote mimi nakuelewa kinoma. Sema tu ile nilikuwa sijakupatia mazingira mazuri ya kupangilia.
Sema hivyo bwana, naona.
Unaona aibu ya nini mtoto mzuri wewe? Sikia. Njoo ndani kwanza tupige story vizuri kwanza.
Wow, hapa nyumbani kwako?
Yeah, mimi naishi hapa na uncle.
Star. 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 Hii ndo furaha yako. Hii ndo furaha yako. Hii ndo furaha yako. Hii ndo furaha yako.
Zako zile.
Oya Selta.
Eh.
Oya nimevagaa mwanangu.
Vipi?
Si unamjua Eneka?
Nafahamu.
Eneka si unajua nimedate naye mwanangu. Eneka afu kuna
Nani?
vibinti fulani vidogo vidogo vifupi. Vile vinakaa njia bondeni kule.
Ah!
Kwa mzee Sasi kule.
Namfahamu yule si tatu na mazakereja hao.
Tatu na reja ndio.
Eh, wote ndugu na Eneka ndugu wale.
Sasa mimi mwanangu wote nimepita nao, umeona?
Acha masiala.
Oya mwanangu, wiki moja tunakupanga. Yaani wiki moja tu, hata mwezi bado hujaisha.
Ndio.
Nipo zangu nimelala pale ndani, pale sebuleni na chat chat hivi. Oya, baba.
Eh.
Walivyotokea mwanangu, wametokea kimiujiza mwanangu, eti wana matumbo yao, wananiambia tumekuletea mimba zako mwanangu. Kweli inawezekanaje?
Acha masiala.
Wallahi nakwambia.
Mtu kimiujiza.
Kimiujiza mwanangu ametokea yani
Eh. Na tumeyakanyaga sasa.
hivi unajua nilikuwa nakuja kwako?
Yaani hata mwenyewe unakuja kwako nina bonge la shida, nina bonge ya shida. Nikikuelezea utuamini hata lako kwenye dogo hilo. Lako dogo. Huwezi amini. Mimi kaja shemeji yako yule. Yule Farhia yule. Kaja asubuhi pale mwanafunzi yule kaja, oh, mimi nataka nije kwako, kwangu kufanya nini tena asubuhi asubuhi? Kaambia si nina mimba. Una mimba? Nikasema huu msala nikafunga muda wote. Sina kachukua mauzo kuna dawa za kutoa mimba bwana. Nimepata kutoa mimba mwanangu. Ndio kavuta bwana.
Kavuta.
Kafa. Huwezi amini, mimi natoka zangu nje pale. Natoka zangu nje. Nimefikiria, nimewaza na udinani simkuti. Mwili siukuti, marehemu simuoni ndani. Hata ndika mlangoni mimi. Huwezi amini. Nikachanganyikiwa ni pale chumba kile nimekagua kila sehemu sio ni mtu.
Mlango uliacha wazi.
Sijacha mlango wazi. Natoka zangu nje tena, natoka zangu nje. Nafikiria, mara kama nasikia star star hii kwa nyuma yeye Farhia mwanangu kaza, hey, hata nikakimbia mbio, huwezi amini, ndio tukutana hapa.
Katokea. Oya.
Huwezi amini.
Unajua mimi mwenyewe mwanangu mimi hata sielewi ujue. Yaani sielewi kabisa.
Eh.
Na hapo bado hiyo ni trailer tu, bado picha kamili inakuja mpaka pale mtakapoacha ujinga wenu.